Naam, kuna swali hapa limekuja moja tu tunalio saa hizi kwa sababu timu tena limekuwa kubwa kwa umuhimu wake. Nasema dada yangu aliolewa miaka 9 waliachana talaka 2. Aliolewa miaka 9 waliachana talaka 2. Wakaoana tena kwa ndoa mpya na mahari mapya. Baada ya mwaka mume alitamka talaka kwa simu na hasira, kisha akarudi baada ya miezi 2 kuomba msamaha. Wapo pamoja, ila anauliza je, hii talaka iliyotoka yahesabika ya kwanza au yahesabika ya tatu? Maana mume anakataa, anasema ametamka tu na wala sikuwa na mashahidi wowote, nilikuwa na hasira. Anakusudia talaka haijasihi. Je, anatuambiaje? Mume anatoa talaka alafu anatoa fatwa mwenyewe. Kasoma nchi gani katoa fatwa hii? Fatwa kaitoa wapi? Kama mtu akiwa na hasira hakuna talaka. Si mke wake tena mpaka aolewe na mume mwingine mke huyo. Ndoa iliyokuwa sahihi haina ghushi ndani yake, so ndoa ya muhalali na ya muhalali mnaita. Alafu akimwacha basi anaweza kumuoa tena. Hizo ni talaka tatu tayari zimemaliza, na hana haki ya kumuoa kwa mujibu wa andiko la Qur'ani. Kwa hivyo haifai kukaa naye tena, na wakikaa tena nazini na wakifa basi masiri habari yote kwa pevu mbele ya Mwenyezi Mungu huko. Kwa hivyo haraka wasambaratike, hakuna tena ndoa hapo. Katamka mwenyewe, hasira haihesabiwi katika nini, madamu anachokisema nakijua, alikuwa anafahamu kama talaka, basi haihesabiwi hasira. Talaka itoa kaitoa tu. Mtume ameshasema kwamba matatu hayana mzaha. Moja katika hilo ni talaka. Kwa maana kwamba ukitamka umetamka tu, madamu ukitamka talaka sawa sahi, kwa lafudhi yake talaka, basi talaka. Kwa hivyo kaachika huyo mwanamke talaka tatu, na sasa hivi kwa wanaishi basi wanaishi kama mtu na mwanamume wake, si mtu na mume wake. Haraka haraka wasambaratike, ndoa imekwisha. Hakuna kuomba samahani. Samahani ya nini? Hakuna kuomba samahani. Mungu mwenyewe kashatoa amri kwamba talak maratan, kwamba talaka ni mara mbili, na ikija ya tatu basi inakuwa ndo khalas, imekwisha ya mwisho. Hatta tazawaja ghair, hatta tazawaja, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanamume mwingine, hata tankiha zawjan ghaira. Kwa hivyo hana ruhusa hiyo tena kumrejea au kukaa naye, au hana ruhusa kukaa pamoja tena, ikiwa wao ni Waislamu na wanauamini Uislamu. Haraka asambaratike, na kila mtu inshallah Mwenyezi Mungu atampa mwenye kheri na yeye.